Bongo ni mchongo. Hii ni Foxe TV, tunaletea mchongo kutoka pande za Buza huku kwa Mama Kibonge. Tukasema leo Foxe TV lazima tuwaletee mchongo huu ambao ni gumzo sana hapo maeneo ya Buza na mpaka imekuwa ni viral sana mitandaoni, hii familia ya Bi Aisha na Aiza Kitenge. Mimi ni Aled wa Foxe TV na nyuma ya kamera ni Regan Mrisho. Tunaletea hii update viral kabisa. Kaa kijanja. Kama huja subscribe basi subscribe ili tuwafahamishe zaidi. Bi Aisha ana miaka 47 na bwana Aiza Kitenge ana miaka 21. Kwa familia yao imekuwa ikipinga hii ndoa isifungike na isifanyike kabisa kwa sababu Bi Aisha ana miaka 10, ana miaka 49, amemzidi hata mama yake Aiza Kitenge. Na Aiza Kitenge kama unavyoona ni miaka 21, ni kijana bado mdogo sana, lakini wao wanasema tumependana na lazima tufunge ndoa, na Jumapili ndoa yao inafungika, na tukasema basi Foxe TV tutahusika moja kwa moja kuwaletea hii information na kuwaletea update kutokana na hii ndoa ya bwana Aiza Kitenge na Bi Aisha. Bwana Aiza, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima afya.
Umekaa kinyonge sana brother.
Mimi ndo maumbile yangu haya.
Okay. Mambo vipi? Maisha yanasemaje pia?
Michakato inaendelea fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mkeo mzima?
Mke wangu kama unavyomuona hapa, mzima afya kabisa.
Naona anatabasamu fresh.
Kaambiwa kutabasamu, si unajua sana bibie mrembo mrembo, kwa hiyo
Bibi mrembo.
mrembo sana mke wangu, kwa muda mwingi anakuwa anatabasamu tu, anafurahi. Yeah.
Sasa hivi mama.
Safi, kwema za kazi.
Kwema. Safi, maisha yanasonga.
Namshukuru Mungu. Mm.
Kijana wako, mume wako pia anasemaje? Naona pia naye anavutia.
Mzima kabisa wa afya. Mm.
Okay, labda ningependa kuanza na kijana hapa au bwana harusi mtarajiwa, ndoa na Jumapili kabisa. Na sisi tumekuja muda mwafaka Foxe TV. Tuanze. Bi Aisha ulianza kumuona lini na kumpenda na kufahamiana naye?
Zaidi ya mwaka moja na nusu ndo mapenzi yetu yalipoanza huko, umeona? Kwa tulionana, tukapendana, kwa sababu nilikuwa naishi Manzese, anaishi yeye anakaa hapa hapa Buza. Ndio tukawa tumeshauriana, bana Izie, njoo tuishi pamoja huko. Nikasema sawa, kwa kuwa Manzese kule mimi nimepanga chumba kimoja. Kwa hiyo hawezi kutoka hapa nyumbani kwake kuna nyumba nzima na ana watoto watatu atoka nao hapa aje nao Manzese, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo nikaona mimi ndio bora nihame kwenye chumba kimoja nije kukaa na familia yake na yeye mwenyewe kwenye nyumba nzima. Yeah.
Kwa muda gani hapo labda mkaanza kuwa kwenye mahusiano? Yaani ile kufahamiana tu bwana. Unajua kuna kufahamiana kwa muda labda wiki, mwezi, mkajenga mazoea, mkafanya connection labda kubadilishana namba. Yaani ilikuwaje? Nataka hiyo situation ya wewe kukutana na Bi Aisha.
Tumekaa kwenye mahusiano kama mwezi mmoja mke wangu. Mwezi mmoja ndo tukawa tumeshauriana swala la kukaa pamoja, kwa hiyo ikaonekana mimi nije kuishi huko Buza nyumbani kwake. Yeah.
Nani alianza kumapproach mwenzake au kumtongoza mwenzake?
Muulize mwenyewe ajibu yeye.
Wewe ndo mwanaume, ndo maana nimeanza na wewe brother.
Basi sana napendaga mke wangu ndo alijibu mwenyewe, si unajua? Yaani kiukweli bibi hapo ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia swala hilo. Na mimi nikalipokea kwa wema kabisa na uzuri. Na mpaka leo ni wapenzi, kwa sababu nakumbuka kwa mara ya kwanza tumekutana kwenye daladala mimi na yeye. Mimi naelekea Karume na yeye anaenda Karume hapo hapo, kumbe nikaa nimekaa naye siti moja, umeona. Sasa konda kachukua nauli zake, alipofika kwangu nikampa. Alipofika kwa bibi hapa, bahati mbaya alikuwa amesahau kipochi chake nyumbani. Kipochi ambacho ndo kina nauli. Akamwambia Konda, nimesahau pesa nyumbani, sijui nafanyaje, basi nipatie namba yako ya simu, mimi nitakutumia hata mara 4 ya hiyo nauli yako ili upate kutoa ubaki.
Shilingi 400 ampatie mara 4 ya shilingi 400.
Kwa sababu sikumtumia mtu kwenye simu 500 atatoa shilingi ngapi au 400 yenyewe. Kwa lazima umtumie hata kidogo 2000 atoe, ukubali kupata hasara kuliko kudhalilika. Lakini Konda hakutaka kabisa kumuelewa, akamtukana nini. Hasa mimi kipindi hiko unajua tulikuwa tuja wapenzi. Nikaona naye na simfahamu.
Fahamu.
Kwa nikaona nahisi kama mama yangu fulani hivi anatukanwa, anadhalilika. Ndio nikamwambia mama, Vipi poa, samani naweza nikakusaidia nikulipia nauli? Akaniambia sawa, haina shida. Nikamchukua shilingi 400 nimemlipia. Haya, akawa ameisha, tumeenda kufika Karume. Mimi nashuka sasa, kumbe na yeye ana pale pale. Akawa ameshuka. Akaniambia vipi poa, kwa na wewe umeshuka? Ndio. Ah, basi nipatie namba zako za simu tuendelee kuwasiliana, tusaidiane na vitu vingine kwa sababu umenisaidia sasa. Tukaongea vitu vingi pale, tukapeana namba za simu, ndo mawasiliano yakaanzia hapo. Mwisho wa siku Jumapili ni ndoa. Yeah.
Okay, baada ya hapo unajua Waswahili hapa watakuwa wanaangalia na wanatazama wanasema baada ya hapo mawasiliano ndio yakawa ni ya kawaida. Alikurudishia 400 ile au ilikuwaje? Akakwambia tu bwana, mi Isaac Kitenge, mimi nakupenda.
Amna, yani bado pale kwa ananipigia simu tu, vipi mwanangu, poa, shwari shwari, hujambo si?
Na kipindi hicho anakuita mwanao, mtoto wake.
Ah. Na mimi siku zingine nampigia simu, mama, shao maraba, vipi hali? Salama, unaendeleaje? Vizuri. Hiyo ndo akaanza mazoea, ananipigia simu, njoo nyumbani nikuone. Nakuja hapa, napata chai kidogo na nini, naondoka. Ndo mwisho wa siku akanipigia simu, njoo, nika nimefika nyumbani hapa. Kufika hapa ndo akaniambia, bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwanza nikashtuka ni kwanza kwa sababu nilikuwa kipindi hiko na mheshimu.
Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yaani kwamba tueleze, tufunulie tu uliofika hapa. Moja hiyo, mbili, tatu ni kitu gani?
Niongee,
Ongea.
umeona? Hadi akaniambia bana, mimi nimekupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Kwanza alivyoniambia vile nilishtuka nafsi. Unajua zile mtu ambaye unamheshimu kama mzazi wako, ana umri kama mama yako, anakuambia kitu cha namna hiyo, nilishtuka. Afu nikakosa jibu pale, nikamwambia bana, naomba niende nyumbani. Mwisho wa siku nitakupigia simu, nitakwambia kinachoendelea, kama yes au no nitakwambia. Akaniambia, naye hakutaka kunilazimisha hapo. Akaniambia basi nakupa muda ukafikirie, jibu ambalo utakaona ni sahihi, sawa utaniambia.
Na wakati huo ulishajua umri wake labda miaka mingapi, na labda wakati unafika hapa kwake unakuja kumtembelea na unapata chai asubuhi, mchana unapiga lunch, unaondoka zako. Haujawahi kumkuta mwanaume wote na ambaye unahisi kabisa huyu atakuwa ni mwanaume wake?
Hapana, sijai kukuta mwanaume yoyote hapa.
Na hujawahi kumuuliza kuhusiana labda baba yuko wapi bwana, nimsalimie hata baba pia nifahamu?
Amna, unajua nikwambie kitu? Yaani mimi ukiona asili yangu tu, najizungumzia mimi asili yangu. Ukiona nimekuuliza kitu cha maisha yako, ujue nishakuzoea sana kupitiliza. Kwa sababu nakuwa ni muoga, inawezekana nikamuuliza hivi baadaye akanielewa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nakuja tu hapa, sasa nilikuwa nakuta tu vijana hapa, watoto wake wale ndo ananitambulisha mwanangu, mwanangu, mwanangu. Naambia sawa, umeona? Yeah.
Hatujabahatika kukuta watoto wa Bi Aisha, lakini watoto wake ni level ya aina gani? Miaka gani? Yani wamepishana miaka mingapi mingapi?
Swali lingine namuuliza.
Hujajua nayo watoto wako. Sasa hivi umeshakuwa ni baba, ni watoto wako.
Najua, lakini kuna vitu vingine mimi kujibu sipendi.
Okay, haya maswali mengine zaidi tutamuuliza Bi Aisha au vipi? Mama Aisha mwenyewe, mama mjengo, mama ambaye anamiliki kijana hapa ambaye ana miaka 21 na wamependana, na yeye ndo alikuwa first time kuonyesha hisia zake kwa kijana hapa, na baada ya kijana pia akapenda. Lakini bibi, haukuwa kwenye mahusiano na kijana ambaye ni umri wako sawa?
Huko nyuma kwa kabisa hata sijaanza na ndo nilikuwa na mahusiano na baadhi ya wasichana, lakini mpaka nakutana na Bi Aisha nilikuwa si niko kwenye mahusiano.
Ulikuwa kwenye mahusiano?
Nilikuwa sipo kwenye mahusiano, nilikuwa nishaachana tayari na niliyekuwa naye. Kwa nilikuwa mimi kama mimi na yeye alikuwa kama yeye, magari yakagongana.
Au unaogopa hapa usije kaachwa?
Hapana, unajua mke wangu ni muelewa sana. Yaani kwanza yeye anapenda kabisa umwambie ukweli, ili kesho na kesho kutwa lisitokee tatizo. Umeona? Kwa hiyo mke wangu ni muelewa, simuogopi. Ila namheshimu kama mke wangu. Yeah.
Okay. Okay, turudi hapa kwenye swala zima ambalo la umri. Na tumezungumza labda na majirani pia. Majirani au ndugu kabisa pia. Bwana Isaac Kitenge. Tutagusia huko. Maki swala kubwa ni kwamba wazazi wako hawajalipokea hili swala. Ngoja niongee na bi mkubwa kwanza, Bi Aisha. Bi Aisha, wewe ndio ulikuwa first time kueleza hisia zako kwa kijana hapa Isaac Kitenge. Uliguswa na kitu gani bwana?
Ni ule ukaribu ambao nilikuwa nao baada ya kuchukua namba, kwa nafanya mawasiliano naye na mara kwa mara alikuwa anakuja nyumbani. Kwa kuna vitu nilikuwa navisoma kwake. Nikavifanyia kazi na nikaona huyu ni mtu sahihi kuwa naye katika maisha yangu.
Na baada ya hapo kwamba ulimsoma ndio ukagundua kuna utofauti kabisa na wanaume tofauti na wengine. Na mwanzo ulikuwa katika ndoa,
Ndio, mwanzo nilikuwa katika ndoa, tukashindwana na mwenzangu, lakini baada ya kukutana na Aizi, kipindi nafanya mawasiliano ya mara kwa mara, kana nafika nyumbani, kuna baadhi ya vitu nilikuwa namtumia bila mwenyewe kujua kwamba ilikuwa ni mitihani nilikuwa nampa kwa ajili ya kumchunguza. Nikapata majibu kwamba ni mtu sahihi ambaye anaweza kufanya naye maisha bila kujali umri.
mitihani gani ambayo ulikuwa unampatia kijana?
Nilikuwa nampa pesa, labda naenda sehemu kanunue hiki, kanunue hiki, alafu namtajia pesa tofauti na ambayo nimempa. Kwa mfano labda nimempa 500,000, naambia nimekupa 300,000. Niangalie kwamba ni mwaminifu, lakini akiondoka anipigia simu, wewe umeniambia umenipa 300,000, lakini sio 300,000, umenipa 500,000. Wakati ni tofauti. Kijana mwingine anaweza akasema, mbona hii nakula bwana. Sisi kasema 300,000, lakini alikuwa anakuwa mkweli kwangu. Yeah.
Na baada ya hapo ulishamwambia kabisa kwamba hili ilikuwa ni mitihani?
Baadaye nilimwambia ukweli, nikamwambia kuna vitu ambavyo nilishakuchunguza, kwa sababu baada ya kumwambia nakupenda, aliniuliza maswali na nikamjibu kwamba kwa nini nimeamua hivyo.
Ulishajua baada ya labda umri wake kwamba ana miaka 21?
Nilishajua kwa sababu nilimuuliza, akaniambia umri wangu ni miaka 21.
Na ulimtajia
Na mimi nilimtajia.
miaka 49.
Ndio.
Inaenda 50. Okay, Bi Aisha, mume wako pia mlipishana miaka mingapi na mpaka sasa hivi kwa nini haupo na mume wako mle?
Mume wangu tulipishana miaka 10, yeye alinizidi mimi miaka 10. Lakini kuna tofauti ambazo mimi nilikuwa zinatokea, kwa nikaona haina sababu, kwa sababu mwanaume ndio anayaacha, kwa mimi niliachwa.
Tofauti mkubwa ulikuwa ni nini kwa mume wako? Mume wako ndio alikuwa na matatizo sana au wewe ndio ulikuwa na matatizo?
Siwezi kukupa jibu sahihi katika hilo kwa sababu siku zote hakuna mtu ambaye anakubali kosa, sana sana mtu anataka ushindi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi nilikuwa mtu sahihi, kumbe inawezekana mimi nilikuwa si mtu sahihi. Lakini tu kuna tofauti ambazo zilikuwa zinatokea. Kila nikijaribu kumfanya hiki ilikuwa haiwezekani, basi hatima ikafika nikaamua basi.
Okay, kuna msemo unasema sasa hivi ambao unasambaa kwamba mtaachana tu hata iwe vipi, hata mpendane vipi, kwa sababu kuna mambo mengi sana katika ndoa. Unahisi wewe na Aiza Kitenge mtakuja kuachana kwa hii movement ambayo inaelekea kuoana na familia kupinga?
Mimi nasema hatuachani kwa sababu nina imani kwamba kama mtihani wa ndoa tayari nilishapita, na kama nilikuwa ni mtu ambaye nilikosea, basi ina maana nitakuwa tayari nimeshajua wapi nilikosea na chaguo sahihi ambalo nimelipitisha kwangu. Kwa hiyo hatutoachana. Yeah.
Okay. Baada ya hapo, baada ya kueleza kwamba unahitaji kuishi naye, kijana hapa ameniambia kwamba alikuwa amepanga chumba kimoja na mazingira kwake ulikuwa umeshai kwenda labda
Nilishawahi kwenda.
geto kwake.
Ndio. Kwa sababu alinishawishi nijue sehemu ambayo anaishi na nilifika.
Yaani mlikuwa mnatembeleana, wewe anakuja hapa na wewe unaenda kwake.
Mara nyingi alikuwa anakuja hapa, ila mimi nilishawahi kwenda mara moja kwa ajili tu ya kujua mazingira ambayo anaishi. Ndio.
Baada ya hapo ndo IZ mpaka nasema Aiza bwana, kumla au vipi? IZ Kitenge na Bi Aisha au vipi? Watu bwana, hebu onyesha reaction mfano. Unaweza kumchumu hapo bwana. Au mchumu, mchumu hivi. We, Bi Aisha. Siweza shauri basi. We.
Kumchumu tu, hata kumkumbatia.
Nikajua hata kumpiga busu labda kwenye lips, kumbe hata kumkumbatia. Okay. Hao ndo bibi harusi na bwana harusi watarajiwa bwana, au vipi? Hii ni Foxe TV. Bongo ni mchongo tunasema, sisi tunaletea michongo mbalimbali na exclusive interview. Kama huja subscribe basi subscribe hapo Foxe TV na upate video kibao. Tumefanya interview more video hapa ambazo ni mzuri na utaenjoy, au vipi? Hii ni Foxe TV, tunasema kaa kiganja. Nyuma ya kamera Regan Mrisho na mimi ni Ared wa Foxe TV. Foxe TV kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Kuna video ambazo zina trend sana na familia moja ya familia kutoka Buza au vipi? Inasemekana wanafunga ndoa na hiyo ndoa yao ina mtafaruko hapa na pale. Tukasema basi ngoja tupige story moja na majirani. Nadhani tumeshapiga story na Na wahusika zaidi wenyewe ambao wanafunga ndoa na ndoa yao inakuwa na kipingamizi sana familia, kutokana bi mkubwa na miaka kama 47, alafu mwanaume ana umri mingapi hivi? 21 bwana, 21 au vipi? Ndoa yao bwana huko Kigoma kwao kumeonekana ni mtafaruko sana, kwamba unaoaje binti ambaye amekuzidi umri hata mama yako au vipi? Ni kitendo ambacho wameona kama sio cha kiungwana hivi, lakini kijana amesema bwana, mimi nampenda huyu mama na nipo tayari kufunga ndoa. Nadhani Jumapili ya wiki hii ndoa inafungika bana, na Foxe TV tutarusha live sana hili tukio ili tujue hii update inakuaje. Lakini jirani pia anaonekana ndio inasemekana kwamba huyu ndo anasimamia hiyo ndoa bwana. Sasa tutajua anasimamia vipi bwana. Umepokeaje hii taarifa?
Kiukweli nimepokea kwa sababu wamekuja wameniomba niwe msimamizi wao wa ndoa, na mimi sina kipingamizi kwenye hilo. Madamu wao wenyewe wameshakubaliana na mpaka wamefikia kwenye kufunga ndoa, basi mimi sina tatizo, nitawasimamia kama mdhamini wa ndoa yao. Yeah.
Na kanisani wanajua kabisa hii ndoa hii kama haijawa sawa ina kipingamizi. Hii ni kanisani au ni msikitini tunafunga?
Nadhani wanafungia kanisani, ni ndoa ya kanisani, na nadhani hivyo vitu vyote nadhani wameshaviweka sawa mpaka wanafikia kutangaza ndoa, ina maana kwamba kila kitu cha kanisani kiko vizuri. Yeah.
Unahisi huyu kijana yuko sahihi kumuoa mtu mzima wa miaka 47 na yeye ana miaka 21, ni kama mama yake, na mama yake ana miaka 42 inasemekana.
Mke wake ana miaka 49.
49.
Yeah, yeye mwenyewe kijana ana miaka 21. Lakini labda niweke tu kwamba hizi ni dhana ambazo tumekuwa nazo kwamba mwanaume lazima awe mkubwa, mwanamke awe mdogo. Lakini hizi ni dhana, nadhani imefika kipindi watu wanaangalia maisha. Kama unaona huyu ndo unaishi naye vizuri, mnaelewana, mnapanga mambo yanaenda. Na yeye huyu isitoshe alishawahi kuolewa. Kwa hiyo alishawahi kuolewa, akazaa na watoto, ashaona utamu wa ndoa na uchungu wake mpaka leo hii maki amekubali hadi kubadilisha dini, na maana kwamba ameridhia, ameona yule pale wanaelewana, wanasikizana, basi haina shida.
Bi mtu alikuwa ni Muislamu.
Yeye mwanamke ni Muislamu lakini amekubali kubadilisha dini. Yeah.
Kwa upande wako wewe hili swala sawa, ni swala ambalo imefika wakati bana mambo yanabadilika kutokana na teknoloji. Unahisi familia ya kijana unahisi ipo sawa kwa hili ambalo wanalipinga hii ndoa hii isifanyike?
Yaani kwa kweli mimi sitaki kuingilia sana kwenye familia kwa sababu mimi ni mdhamini tu wa ndoa. Nimekuja kuombwa kama mdhamini wa ndoa na nitasimama kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo kwenye mambo ya familia nadhani wanandoa wao wenyewe ndo watakaojua wanaihandle vipi familia yao na watamaliza vipi na kila kitu. Lakini madam mimi nimekuja kufuatwa kama mdhamini wa ndoa, sina kipingamizi, nitasimama.
Okay, na wengi huwa wanasimamia ndoa au mara nyingi huwa wanakuwa nao wameoa au wameolewa pia. Yaani ana mume na mke pia wanasimamia. Kwa upande wako wewe umeolewa pia?
Yeah, na ndoa yangu ya kanisani. Yeah.
Okay, wewe sasa kwa upande wako una umri gani na mume wako ana umri gani?
Mimi na miaka 36. Mume wangu ana miaka 38. Yeah.
True.
Yes.
Kwa hiyo mume wako kidogo umri umekuwa mkubwa.
Yeah, amenzidi miaka miwili. Lakini sio tatizo, hata kama yeye ndo angekuwa ni mdogo, mimi ni mkubwa. Yaani tumeshazoea kuona labda mwanaume akiwa mdogo basi labda awe amekuzidi mwaka mmoja au miwili, lakini kwa distance ambayo ipo kati ya huyu bi harusi pamoja na bwana harusi nimekuwa ni kubwa sana, nadhani ndio maana imeleta gumzo.
Majirani huwa wanapokeaje hii taarifa kutokana na kijana hapa? Tunajua tumetembea naye barabarani wakati tunakuja hapa nyumbani kwake. Umeona kama watu, macho ya watu huwa wanamwangalia angalia sana afu wanaonyosha vidole. Hii ipoje kwa upande wa Buza?
Kiukweli kwa majirani, kwa mara ya kwanza kabisa, manake mimi mwenyewe pia ni jirani yao hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa huyu kijana, maana alianza hapa kuishi udada mwenyewe kama yeye, baadaye ndio huyu kijana akahamia. Kwa hiyo kwa mwanzo walikuwa wanajua kama labda ni ndugu, ni moja ya familia, lakini baadaye wanavyokuwa wanatoka, the way wanavyotembea barabarani, wanashikana, mara wameongea hivi, watu wakasema hawa wapenzi, hawa wapenzi, yani ikaanza gumzo. Mbona ni kijana mdogo huyu, ni watu wengine wanapenda sana kulelewa, watu wengine sijui nini nini. Kwa hiyo yakaenda yale maneno na wao nadhani mpaka yakawafikia.
Wakayasikia, lakini nadhani hayo yote wameziba pamba masikio, wao wameangalia maisha yao, kwa sababu mpaka sasa hivi wako hapa ni kama mwaka na kitu hivi, mwaka na wako wote. Kwa hiyo ni kwamba wameridhiana wenyewe. Kwa hiyo yale maneno yalikuwepo, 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 alafu yakapotea. Ila sasa hivi nyinyi ndo mnayafufua tena upya, kwa sababu watu walivyosikia tena kuna ndoa inafungwa, vile waandishi wa habari wanavyokuja nyumbani kwake. Sasa tena majirani tena wameanza tena, hey, nakwambia wale, nakwambia ile kapo, nakwambia inafuatwa na waandishi wa habari, ile kapo inafuatwa na waandishi wa habari. Kwa hiyo naona kama limekuwa tena kama gumzo jipya na mambo ya Buza, watu tena wafanye shughuli zao, wanajadili tena ndoa ya hawa wawili.
Mambo ya buza hayo. Basi tuombee heri ndoa ya ndugu yetu Jumapili inafungwa bwana. Isitokee tatizo lolote, tunajua watu wa Kigoma bwana, sio poa.
Amina, mimi na imani litaisha kwa sababu unaambiwa analolipanga Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwa kama Mungu yeye ameshalipitisha na amepanga hawa wawili wawepo pamoja, mimi na imani hakuna chochote kitakachotokea na ndoa itapita. Tunaomba Mungu. Yeah.
Okay, na hiyo heri au vipi? Hii ni Foxe TV, tulikuwa na jirani hapa wa ndugu yetu hapa ambaye ndoa yao inakuwa ni gumzo gumzo na tumefanya nao mahojiano, umesikia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Foxe TV, kaa kijanja, kama huja subscribe basi subscribe ili mambo yawe viral au vipi? Thanks, one love.